The playlist.
Pale MJ kuna ngoma ya moto sana na moja kati ya msanii mkubwa sana na anaheshimika sana Tanzania.
Yeah.
He's one of the legend.
Yeah.
Itakuja kutoka na nitaki kumtaja kwanza. Plan itakuwaje hizo ngoma ambazo zilikuwa zimebakia pale?
Kama nilivyosema hapo awali, so far hakuna communication yoyote ambayo inaendelea kati yangu mimi na management yangu iliyopita. Lakini kwa haraka haraka, I think kwa sababu zile zote ni mali za producer. I have to say that. Ni mali za producer, ni mali za yule aliyekuwa anatusimamia ambaye ni Daxo mwenyewe. So Daxo mwenyewe ndo ana mamlaka ya either kutupa zile ngoma au abaki nazo yeye mwenyewe, azifanyie chochote kile anachokitaka yeye. Kwa hiyo kama nilivyosema, I really can't answer that. It's too early kwa sababu hakuna makubaliano yoyote ambayo yamefanyika kati yangu mimi na management yangu ile iliyopita. Yeah.
Sawa, na kwa hiyo na maana akija kutoa na msanii mwingine yoyote version ile ile na nini, wewe utakuwa uko cool.
Very cool. Yeah, very cool.
Oh yeah. Ilitoka kauli ya kusema like Nay ni mkubwa sana based on conversations zilizokuwa zinaendelea ukilingana na wewe na nini. What do you have to say about that?
Kwanza I have to make it clear kwamba sina mahusiano ya kimapenzi na Nay. Alafu hata kama let's say hata kama labda ningekuwa nayo hiyo, kama ulivyosema, sababu ya Daxo ambayo ameitoa in public ni kwamba kwa sababu Nay ana umri mkubwa zaidi kuliko mimi. Sijui, lakini kiupande wangu mimi I don't really think hiyo ni sababu ambayo labda ingeweza kumfanya yeye afanye kile alichokifanya, kwa sababu seriously sidhani kama mapenzi yanaweza yaka affect mziki. Sina uhakika, maybe according to mimi hapa ninavyofikiria, lakini sidhani kama hiyo it can be a specific reason, yani sababu ya msingi sana ni hivyo tu.
Okay, na ume make it clear leo kwa kusema kwamba hauna mahusiano ya kimapenzi na Nay wa Mitego, ya?
Yeah.
Lakini sitaki kusema ni nini ambacho mimi nilikutana nacho, lakini zile convo zile zilikuwa zina conversation wakati Nay ameslide kwenye DM. Kulikuwa na mwelekeo huo. Nay alikuwa anaonyesha amewaka na nini?
No.
How was the conversation when it went like?
Yani Nay ni mtu ambaye nafahamiana naye. Hata Daxo mwenyewe alikuwa anajua kama mimi nafahamiana na Nay.
Sasa mtu ambaye unafahamiana naye una slide kwenye DM. Okay.
It depends. Kwani lazima ni mtu ambaye tayari nilikuwa najuana naye hadi the time ambayo tuna chat DM nilikuwa tayari najuana naye. And kilichotokea ni kwamba nilikuwa na chat naye, yes, nilikuwa na chat naye, and nilichokuwa na chat naye ni ulikuwa tu ni utani, lakini kwa sababu Daxo mwenyewe alikuwa against na yani na mahusiano yale ya mimi na yule mshikaji, kwa hiyo ndo maana yani ikatokea tu kilichotokea, lakini it wasn't anything serious.
Utani ulikuwa ni?
Jamani, mambo yashapitwa na wakati. Ni mambo ambayo yashapitwa na wakati, yani sitaki hata kuyaongelea.
Ilikuwa ni frustration sana kwako hiyo time. Ilikufrustrate at some point.
Very. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea kikazungumziwa sana, kila mtu alikuwa na hizo a point, yani kila mtu alikuwa anaongea jinsi anavyojisikia yeye kuongea, kila mtu alifikiria alichokuwa anakifikiria yeye. Kwa hiyo at some point yes, naweza nikasema ilini frustrate.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So umekuja na ngoma yako mpya. By the way, ngoma ni ya moto sana. Niwe Dawa.
Yeah.
Na hii ngoma tena inaendelea kupigia mistari. Sasa sijajua kama umeitengeneza kama business au umeamua kutafuta njia ya kunikwepa.
Yeah.
Ume make it clear kwamba there's nothing between you and Nay. Hakuna mahusiano kati ya kimapenzi actually kati yako wewe na Nay.
Yeah.
Lakini ngoma inasema like nipe dawa na nini, nikuponye, mnaonekana mko na Nay, alafu katika video mko nyie tu, hakuna modo yoyote.
Yeah.
Hata mbwa wale weupe weupe wale hawapo katika video, hata wale paka paka wale wanaopitaga kwenye video hawapo, ni nyie tu na ile gari tu pale na ile living room sofa. By the way, mmevaa zile ni kama pants nani track fulani hivi zimefanana black, na ikavaa hiyo hiyo ina mkanda wa njano, na wewe umevaa hiyo hiyo na mkanda wa njano na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Hamna mahusiano ya kimapenzi.
Hatuna, hiyo ni script tu ambayo director aliandika na sisi tukaifuatisha. Yeah, nothing else. It's only it's business.
Script tu.
It's just business. That's all I can say.
Nay verse yake unaweza kuimba? Anavyoanza.
Yeah.
Ehe, hem tuanze.
Nikiamka asubuhi, simu ya kwanza nakupigia wewe.
Na hilo ndio lilikuwa swali langu. So the first call I mean the first thing Nay akiamka asubuhi anakuvutia waya.
Ah, ah, hiyo ni nyimbo tu jamani, ni nyimbo tu.
Haya, tunaendelea na mstari wa pili.
Ah, hata kama nimelala kwa jirani na kuotaga wewe. Kwani hujui vile ambavyo mi ni mteja kwako wewe?
Teja kabisa, kafa kaoza hajiwezi.
Nishaachana na mademu wa mjini, umenituliza.
Umemtuliza kabisa. Na ndio maana hata siku hizi hataki kubattle, sijui nini kilifanyaje, kamwacha Madia endeleo.
Ah.
Baada ya hapo anakuja anaanza kurap, Ile anaanzaje pale kurap?
Napenda unavyoshika mic na unavyo control show.
Napenda kizazi sana. Okay. Emfanya kama una bless ngoma then mastori kibao yaendelee.
Hi guys, naitwa nini? Ngoma yangu mpya hiyo hapo inaitwa Niwe Dawa. Ngoma imeproduciwa by Awesome katika studio za Free Nation. Nimemshirikisha Mr. Nay au Nay wa Mitego. So watu isikilize.
Watu kwenye video wamematch nini, maua maua ya kizazi sana mule ndani. I love it though. Kwa nini video ipo kwenye account ya Nay na haipo katika like kwenye labda I expected kuwa na kuona nini ana account yake, kwa sababu this time ameshaenda na nini.
Thank you. Yeah.
Umekuja na account mpya ya Instagram, hamna account mpya ya YouTube, na the video ipo kwenye account ya Nay wa Mitego.
Yeah. Yeah. It's true. Account, I mean video iko kwenye account ya Nay ya YouTube. Kwa haraka haraka tuliamua kufanya hivyo kwa sababu za kibiashara zaidi, kwa sababu I wanted to have, I actually I'm still working on having my own YouTube account, ila YouTube account unajua sasa hivi kuna zile ambazo zinakuwa unalipwa, kuna zile ambazo za kawaida, you just like put your videos and all that. Lakini kwa mimi hapa nilikuwa nashughulikia ile ambayo ni ya kulipwa. Sasa the time ambayo tunakaribia kutoa the video na the audio, tulidelay, ikabidi sasa hatukuwa na jinsi, tukasema okay fine, ngoja tuweke kwenye account ya Nay. Lakini I'll have my YouTube account, nitakuwa na YouTube account yangu, watu watajua, wataijua. Kwa hiyo ni hivyo, ni sababu tu za kibiashara naweza nikasema ndo ambazo zimefanya mpaka video yangu ikawa kwenye account ya Nay.
Okay.
Yeah.
Mimi naweza nikawa nimekuelewa kwa sababu kidogo hapo umeniconvince kidogo sana. Kwa sababu kuwa na account ya biashara unahitaji kuwa kama na subscribers 10,000 kuendelea, na itakuchukua muda na nini.
Yeah, it's true.
Hapo kidogo na kuelewa hapo, na kuzoom na kuelewa.
Itanichukua muda.
Ila kizunguzungu dawa bado sijakuelewa.
Ah, eti kizunguzungu da.
Sawa. Umesema wewe na Nay sio wapenzi.
Yeah.
Unakaa airport.
Yeah.
Siku hizi unashinda sana Sinza. Sana. Kila nani tukichekiana na nini, hata siku ile ngoma inatoka unanicheki nakwambia Sinza, unaniambia Sinza.
Yeah. Yeah.
Then the other day tena tunaongea Sinza. Da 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 Sinza.
Yeah, true.
Airport Sinza. Ndo kwa bebe mpya ndo nini au ndo hangout na Nay?
Hapana, hapana. Kwanza sababu za mimi kushinda Sinza ni kwanza kazi zangu nyingi nafanyia around Sinza. Studio ambazo huwa na record ziko around. Pili ni sehemu ambayo ni studio ambazo huwa na record mbali tofauti tofauti ambazo huwa na record ziko around.
Studio za?
And kama ulivyosema airport ni parefu, ni mbali. Pia Sinza kuna na marafiki zangu wengi wako Sinza. Kwa hiyo that's why inakuwa niko around Sinza. Sababu most time nikiwa nahitaji kufanya kazi ni around kule. That's why niko kule most of the time.
Oh, okay.
Yeah.
Naomba mkono wako wa kulia wa kushoto, nyanyua mikono yako hivi nione. Okay. Ulijua takuuliza. Umenizoom kwenye video.
Yeah.
Kidole chako hichi cha ndoa, kidole cha uchumba kina pete.
Mungu wangu.
Mungu wako eh. Kwenye the video Nimeiona hiyo, I saw it.
Yeah.
Ile pete kakuvisha Nay au?
No. Nilivaa tena, nilivaa nyingi nyingi.
Ah, no, iko moja tu nimeiona. Ya moto.
No, nilivaa nyingi, nilivaa nyingi.
Ile pete sio chini ya milioni ile.
Ni ya urembo tu, sio hapana bwana, ni ya urembo tu ya kawaida.
Sio chini ya milioni. Wataiweza. Ila hapo hujaja nayo.
Sijaja nayo.
Sawa, nini?
Yeah.
Time hii hapa ni maswali ya yes no, ndio au hapana, sawa eh?
Yeah.
Yes, then tunamaliza story za mwisho kabisa, yeah.
Yeah, okay.
Ni kweli una date na Nay wa Mitego?
Hapana.
Umeshawahi kudu na Nay wa Mitego?
Hapana.
Umeshawahi kukiss na Nay wa Mitego?
Hapana.
Nay wa Mitego ameshakutokea?
Hapana.
Unakaa kwa Nay wa Mitego?
Hapana.
Unampenda Nay wa Mitego?
Ndio.
Nay ni kaka yako?
Hapana.
Nay ni boyfriend wako?
Hapana.
Unatamani kudate naye?
Ndio.
Ni kweli una mimba ya Nay wa Mitego?
Hapana.
Ni kweli unatarajia mtoto na Nay wa Mitego?
Hapana.
Daxo Chali aliwahi kukutongoza?
Ndio.
Ulishawahi kudate na Daxo Chali?
Hapana.
Oh yes. Anything you wanna share?
Nothing, nothing, nothing.
Hauna chochote kile?
Nothing. Yeah, sina.
Hata kwa sababu akaunti ya Nay inafahamika, so watu wanaweza kaenda wakaicheki huko and stuff like that, yeah.
Yeah, kwa wale tu ambao bado hawajaangalia video yangu, video iko YouTube, unaweza ukasearch pale Nini featuring Mr. Nay, Niwe Dawa, itakupeleka straight kwa ile account ya Mr. Nay, iko pale. Unaweza ukaangalia ukaacha comment yako pale chini, utakuwa umetisha sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Yes, so baada ya Niwe Dawa, what next?
Watu watarajia tu project nyingine baada ya muda mfupi tu. This time I think it's back to back. Watu watarajia project nyingine nzuri, kazi nzuri zinakuja. Kwa hiyo kikubwa ni support tu, waendelee kutusupport, waendelee kusupport kazi. Yeah, that's it.
Nitakuja siku moja kuona Nini na Haitham kwenye ngoma moja.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah,
Mmeshapiga story na Nini na vitu vinapikwa?
we're working on it actually. Kwa hiyo ipo siku watakuja kumsikia Nini na Haitham kwenye ngoma moja.
Oh yeah. So kwa kifupi sana, Nay wa Mitego amekusign kwake?
Hapana.
Okay, so
Haja ni sign kwake, ni nafanya tu kazi pale studio kwake, na sio tu studio kwake, studio yoyote ile tofauti nafanya kazi, lakini sijasainiwa pale Free Nation.
Unatamani kusaini kwenye lebo gani Bongo?
Nyingi zipo nyingi, lakini yoyote ile ambayo itanipa nafasi mimi I'll be ready as long as wata stick kwenye makubaliano, that's it.
Wewe una wish lebo gani? What's your wish?
Hata pale Free Nation, kwa sababu Free Nation is a label ambayo haina kwanza msanii wa kike. Yeah, haina msanii wa kike so far. I think kila msanii mmoja tu ambaye ni wa kiume. Kwa hiyo it's okay.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.